Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo William Ruto amesema hatotia saini mswada wa fedha mwaka 2024 kuwa sheria. Katika kikao na waandishi wa habari siku moja baada ya maandamano makubwa kushuhudiwa nchini Kenya kupinga mswada huo, Ruto pia ametangaza hatua mbalimbali za kupunguza mgao wa fedha za matumizi katika ofisi ya rais na idara nyingine za serikali ikiwemo bunge. Ruto amesema serikali italazimika kuanza upya mchakato wa kutoa mapendekezo ya kukusanya fedha utakaohusisha wadau kutoka sekta mbalimbali. Katika kikao hicho ambacho kilikuwa mubashara, Rais Ruto alianza kwa kutaja baadhi ya hatua ambazo serikali imechukua tangu ilipotwaa usukani kupunguza gharama ya maisha, ikiwemo kupunguza bei ya unga, mbolea na mafuta kupikia. Takriban watu 22 waliuawa katika maandamano ya Jumanne kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Kenya KNHRC inayofadhiliwa na serikali. Bwana Ruto alisema sasa ataingia kwenye mazungumzo na vijana hawa ambao walikuwa mstari wa mbele katika maandamano makubwa zaidi kuwahi kutokea nchini Kenya tangu achaguliwe mnamo mwaka wa 2022. Baada ya kutafakari juu ya mazungumzo yanayoendelea kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 na kusikiliza kwa makini watu wa Kenya ambao wamesema kwa sauti kubwa kwamba hawataki chochote kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, nakubali na kwa hivyo sitatia saini mswada wa fedha wa mwaka huu 2024 na utaondolewa baadaye. Wananchi wamezungumza, alisema Rais Ruto. Ghadhabu kuhusu mapendekezo ya serikali ya kukusanya kodi yalizua maandamano makali miongoni mwa Wakenya, hasa vijana, ambayo yalisababisha baadhi yao kufika bungeni na kuteketeza sehemu ya majengo ya bunge. Walikuwa pia wamekasirishwa na hatua ya wabunge wengi wao kutoka muungano unaotawala kupitisha mswada huo kwa hatua baada ya nyingine katika jitihada za kuufanya kuwa sheria. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.